Kukesha ni nini? Kukesha ni kuruhusu roho yako iwe macho. Ni kuruhusu roho yako iwe macho. Kuruhusu roho yako isielemewe. Nafsi yako isielemewe. Moyo wako usielemewe. Inaelemewa na tamaa za mwili kama tulivyoona. Kwa tamaa zote za mwili, ulafi, ulevi, masumbufu ya maisha haya na vitu vingine vya namna hiyo vinaielemea roho yako, vinaelemea moyo wako. Ukisha kuelemewa unalala usingizi. Ukilala usingizi unaishi kwa mwili sasa. Ukiishi kwa mwili vitu vyote ni ruksa. Kupigana ni ruksa, kusema uongo ni ruksa, uchochezi ni ruksa, kila kitu kwako ni ruksa, kwa sababu roho imelala, unaishi kwa mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tufanyeje tukeshe sasa? Inawezekana ulikuwa umeshaanza kulala usingizi. Inawezekana ulikuwa tayari ni mtu unayetembea na matendo ya mwili. Ili kurudi katika hali ya kukesha ni kitu rahisi kama umesikia neno la Mungu. Haleluya. Tubu, geuka, angalia pale ulikoanguka, alafu rudi pale ulikokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kutubu ni kugairi ule mtiriko uliokuwa unatembea nao, ile hekima uliokuwa unatembea nayo, ile busara uliokuwa unatembea nayo, umeshagundua ni ya kimwili, sio ya roho. Anasema geuka. Ukigeuka maana yake unarudi kutembea na roho. Haleluya. Kutembea na roho ni katika upendo. Kutembea na roho ni katika ushirika na Kristo. Kutembea na roho ni katika roho yako kuwa wazi na kuanza kuomba na kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Kutembea na roho ni kuacha haya yote ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukigairi, tukiatubia, kutubu tulishasema. Sio kusema Baba nisamehe kwa kweli niko kosa sana, alafu unafuta machozi unasema asante umenisikia. Kutubu ni kuamua ndani ya moyo wako kwamba nimegoma kuendelea na njia hii si ya Bwana. Nimegoma kufuata njia hii sio ya roho. Kuanzia sasa nageuka, kwa sababu na njia ya Bwana unaifahamu. Si ndio jamani eh? Njia ya Bwana si unaifahamu kama mlokole? Kwa sababu naifahamu hii, najua sio yenyewe. Kuanzia leo kwa jina la Bwana Yesu Kristo nageuka, naendelea na ile ya Bwana. Hebu tumwadhimishe Mungu wetu. Haleluya, haleluya.